Presha nje, kinuke nje. Msipokinukisha mkamtegemea Tulia Ackson ataruhusu, hataruhusu. Huwa haiko hivyo. Bila presha nje bungeni hakutafanyika chochote. Kukiwa na presha ya kutosha nje bungeni jambo litafanyika. Na tusitegemee kwamba watajibadilisha wenyewe, hakuna.
Wewe na wenzako mko tayari kuongoza hiyo pressure ya umma?
Oh, kabisa kabisa. Sisi ndio wahanga wakubwa. Unaona nachechemea chemea, unajua sio? Kwa hiyo tusipofanya hivyo imekula kwetu. Hakuna aliye salama. Kuna watu, amkeni. Tusifikirie kwamba kuna mjomba mahali atakuja kutusafisha. Yanayoendelea sasa hivi kwa wanaokumbuka ni mambo yaliyokuwa yanafanyika kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020, 2019, 2020, mauaji, utekaji, kutesa watu na vitu vya aina hiyo vilikuwa vinafanyika kama sehemu ya maandalizi ya uchafuzi mkuu wa mwaka 2020. Na kinachofanyika sasa hivi ni yale yale. Huyu mama, nilishasema siku za nyuma, huyu mama ni Magufuli wa kike. Alikuwa makamu wa rais wa Magufuli na sasa ni rais anayeongoza watu wale wale waliokuwa wanateka watu nyara, waliokuwa wanaua watu, waliofanya uchafu wote wa kipindi kile. Kwa tuna wajibu kwanza kuelewa hiyo kwamba tunakabiliwa na mfumo wa kidikteta ambao lengo lake ni kuhakikisha wanabaki madarakani